Yetu ya mwisho, woman to woman. Anyango Slay Queen. Anyasa Anyango. Niseme, hebu seme juu mimi nikisema itoki.
Anita. Anita. Niko na machungu leo.
Ni nini mbaya tena?
Mimi kama Anyango Slay Queen niko na machungu. Just imagine.
Nini mbaya?
Tukiongelea about makeup. Unaweza amini kuwa mama yangu msasi alini disown.
Kwa nini tena?
Mimi unajua hii weekend tu imepita. Nimetuma pesa nyumbani, mama yangu akuja hapa Korokocho. Akuje kunitembelea. Si mimi ni msichana wake. Bas. Kufika kwa mlango, mtu anapiga hodi, nikasema ah, wacha niende. Huyo basi ni mama yangu, wacha niende nikakaribishe mgeni. Kufika naona mama tu. Mama msafi, amepaka makeup. Nashindwa huyu ni nani? Amemuondoa kwa nyumba yangu asubuhi hivi. Nikamuuliza, auntie, naweza kukusaidiaje? Just imagine, unajua kitu mama yangu aliniambia? Huh? Ati mimi alinisaa na vile nilikuja Nairobi nikamsahau. Nikamuuliza, auntie, unaongea na nani? Kwa sababu yenyewe mimi simjui. Umeona tu mama hapo amepaka makeup, hujui ni nani. Kumbe ni mama yangu.
Mama yako amepaka makeup.
Mama yangu amepaka makeup, mama yangu ako 70. 70 amepaka makeup. Mimi nikamuuliza, auntie, unanijua kweli? Ananiambia, Anyango, Anyango, tangu kuja Nairobi umenisahau. Mimi si ni mama yako Awiti? Ai, nikamwambia mama ya mama ya mama. Wewe ni mama ya nani? Ama ni uende ukaangalie next door labda. Ati hapana Anyango, wewe ni mtoto wangu. Nikamwambia madhe, kama wewe mimi ni mtoto wako basi uende ukaose uso ni kujue vizuri. Nikapeleka mama yangu kwa jikoni aose nini kwa sink. Hey, kuangalia ni mama yangu bwana.
Ni mama yako.
Hey.
Kwani shida iko wapi mtu akijipaka makeup?
Sida sio iko, haiko kwa makeup. Sida ni ile amount ya watu ile amount ile watu wanapaka kwa uso. Wa mama na wasichana wanapaka kwa uso. Ha? Mimi nakwambia siku hizi ukitembea town, mvua tu ianze tu hivi kidogo.
Hapo nakubaliana na wewe. Kuna kalika tulikuwa tuna paint.
Hey! Hey!
Mimi sidhani makeup ina shida, unajua.
Watu warembo siku hizi hawafuniki uso, hawafuniki kichwa. Siku hizi wanafunika uso. Ndio makeup isidondoke.
Isinyeshe.
Wasichana, warembo, wa mama, makeup iliwakosea nini? Kama ni makeup, paka makeup ile mzuri. Ha? Maberebere ile kidogo tu.
Kugusia tu.
Kugusia tu. Ha? Usipake makeup mpaka rafiki yako achanganyike, asindwe. Ai, huyu ni ule rafiki yako kweli.
Ama asubuhi ulitoka kwa mtu kirudi kinyeshewa hakujui bado anashindwa.
Hakujui, anasindwa huyu ni nani?
Mimi acha nikwambie tu kweli, sio shida ya makeup. Sababu makeup ni tofauti, unajua. Tuanze hapo. Na tukirudi tutakuwa tukiambia tu type tofauti za makeup. Hapo ndipo wanawake wana go wrong. Tutaongelea ile ya uso zinaitwa pods, kuna zile, kuna foundation, kuna nitakueleza zote.
Ati yango?
Kuna lipstick pia ni makeup, kuna kuweka zile eyelashes, unajua zile, kuna kuweka kuchora eyebrows. Sijui wasichana mbona mnanyoa mkichora, sitaielewa. Tutaangalia makeup pole pole tu. Tuone wapi inaletea shida, sababu wanawake wengi hawajui. Kuna mtu akikuhug hivi ama hug bwanako, vita kwa boma.
Vita kwa boma. Divorcement.
Ulikuwa na nani na ulihug mtu roho safi, hata na ubaya baba.
Pap.
Mana ni tarehe. Na leo tuzungumza kuhusu makeup. Anyango Slay Queen.
Wacha nikwambie kitu moja. Mimi kama Anyango Slay Queen, siwezi na sitawahi tembea na mwanamke ambaye ameweka makeup.
Are you saying utatembea na mimi sasa?
Siwezi tembea na wewe. Usawaiona tangu nianze kukuona nisawahi tembea na wewe kweli? Mungu alikupatia uso.
Ulikuwa useme vitu kaa hizi.
Uso mzuri tu. Uso mzuri tu. Unaenda unaharibu na mafuta na poda. Huh? Vitu hata ambatani na mwenendo wa Mungu.
Acha nikwambie kitu moja about makeup. Haikuwagi sana vipodozi.
Vipodosi. Sinaitwa vipodosi.
Haikuwagi sana sana juu upendi sura yako. Unataka the reason unavaa nguo mzuri, sababu unataka kufeel sexy, pengine unataka kukaa vizuri, unaona? Unataka kuavoid kusweat kwa uso.
Sasa nikuulize Anita Ray, Anita. So unataka kuchallenge Mungu? Alikuumba na sura mzuri, lakini wewe unaona uongeze vitu zingine ukae kama Satan, si ndio? Ha?
Si watu wanataka.
Usawahi tembea hapa town ukaona vile wanawake wanakaa. Ha?
Amechora eyebrows inafika mpaka kwa nywele. Yawa.
Acha nikueleze kitu moja. Vitu mingi sana unapata kama mtu anafanya kazi kwenye TV na lingana na pale unafanya kazi pia.
TV.
Lazima ujipodoe kidogo kidogo angalau upendeze. Hakuna mtu
Kwa hivyo ukiwa natural upendezi.
kotea Nyango. Simwache, simualao watu wakuwe warembo.
Wacheni kuchallenge Mungu. Na waona sana nyinyi. Wachaneni kuna kuchallenge Mungu. Kama ulipewa sura na kuna na mi wana naona kuna mtu sura mbaya. Kila tuko sawa. Wachaneni na makeup, wacheni kuchallenge Mungu. Full stop. Period.
Jameni. But one thing, kitu moja wanawake tunafaa kuelewa, at the end of the day depends na penye unafanya kazi, kwa sababu if you're working somewhere you don't need makeup mingi. Shida ya wanawake na penye tuna go wrong sana sana kwa wanawake, tuambiane tu kweli, ni kufanya hii makeup imezidi. Unapata uso yako ni ya white kabisa, mkono ni nyeusi tititi, hazipelekani. Kitu cha kwanza ukitaka kupaka makeup, make sure makeup yenyewe inapelekana na ngozi yako. Kawe ni mweupe, usitafute makeup nyeupe.
Umesema ukiwa black usipake makeup ya yellow.
Tafadhali, hiyo mimi sina shida na makeup, lakini kuna ingine msee anapaka layer ya kwanza inaitwa foundation.
Foundation.
Kuna ingine ya kucover, eh? Nakwambia inakuwa ya kutoa pimples na nini.
Itoe pimples. So feel
Inakaa hiyo ni coat 1, kuna coat 2, alafu atapaka ya juu sasa, alafu kuna ile ya kupod
hiyo inachukua how many minutes?
30 to 24 minutes.
30. Yaani mimi niende kwa bafu, Anyango Slay Queen niende kwa bafu. Nioge, nikuje nijipanguse, nipake tu mafuta. Unajua mimi kama kawaida mimi huwa napaka mafuta ya ng'ombe. So unajua hii inaitwa Remis. Mafuta ya ng'ombe imetosa. Bora usiparare. So tena nichukue dakika tena 30 ya kupaka makeup. Ni challenge tu Mungu na hiyo dakika 30. No.
Na at the end of the day kitu moja najua inaletea sana wanaume wengi sana shida, sababu hata haswa pengine kazini mnafanya kazi na mtu amekuja amekuhug. Sasa hiyo zile points amejipaka, akikuhug tu inajichora kabisa.
Umehug ule mwanaume ameoa.
Sasa hiyo makeup yako ni ya brown inamwagika mwagika hivi.
Akifika nyumbani anapewa divorce.
Lakini mimi sina shida, acha nikwambie Nyango, sina shida sana sana na makeup kama lipstick.
Lipstick. Alepo, inaitwa Alepo.
Wanawake ampendi lips.